Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anatuambia wasari'u, wanieni, fanyeni haraka, kimbilieni. Kitu gani ambacho kwamba tunatakiwa tukimbilie? Maghfiratin min rabbikum, msamaha kutoka kwa Mola wenu. Kwa kuwa sote hakuna ambaye kwamba amesalimika na madhambi, hakuna ambaye kwamba amesalimika na makosa. Ndo Allah akatuambia sote tukimbilie kuomba msamaha, atusamehe yeye, kwa sababu hakuna dhambi kubwa mbele ya maghfira na hakuna dhambi dogo iwapo utaliendelea. Anasema Abdullah ibn Abbas, la saghira ma'a al-istighfar wala kabir wala saghira ma'a al-israr wala kabira ma'a wala saghira ma'a al-israr. Anasema la kabira ma'a al-istighfar wala saghira ma'a al-israr, hakuna dhambi kubwa iwapo utaomba maghfira baada ya kuwa ushateleza kufanya dhambi hilo, na hakuna dhambi dogo iwapo utaendelea kulifanya kila siku. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatuambia tuwanie ili tupate msamaha kutoka kwa Mola wetu. Ila maghfiratin min rabbikum, hilo tu la, wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard, na wanieni muipate pepo ambao kwamba upana wake ni sawa sawa na mbingu. Si pepo upana wake ni ulimwengu, sio pepo upana wake ni dunia ama ardhi, la, ulimwengu, dunia, ardhi, zote hizo ni ndogo mbele ya pepo. Pepo ambao kwamba upana wake ni sawasawa na upana wa mbingu na ardhi, ni nafasi kubwa sana. Leo binadamu yuko tayari adhulumu kwa sababu kipande fulani katika ardhi ya kiibe. Leo binadamu yuko tayari kudhulumu kwa sababu ya kitu fulani akipate. Leo ni ardhi ngapi na mashamba mangapi watu wamedhulumiwa kwa kupokonywa kinguvunguvu kwa sababu mtu fulani ni tajiri. Lakini eleweni, hii ardhi ni ndogo sana. Allah anakwambia kimbilia wewe uombe msamaha ili uipate pepo ambao kwamba upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Waislamu, ni jambo la kusikitisha wewe binadamu kuweza kupata nafasi katika ardhi hii wakati ardhi ni ndogo kushinda pepo, alafu binadamu akakosa nafasi katika pepo ambao kwamba ni kubwa hata kushinda mbingu na ardhi. Pepo ambao kwamba upana wake ni sawasawa na mbingu, mtu yukosa nafasi ndani yake. Lakini ardhi ambayo kwamba upana wake ni mdogo sana ukilinganisha na pepo, tumeweza pata nafasi juu yake. Leo sisi twawania kupata nafasi katika ardhi hizi, kupata viwanja, kupata ardhi, lakini tumesahau ya kuwa viwanja vyote, ardhi yote, majumba yote tutayaacha hapa duniani, kama Allah alivyomwelezea Firaun, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin.
Ni mabustani mangapi, ni madimbwi mangapi ya maji, ni mito mingapi ambao kwamba wameiwacha baada ya kuwa wameitengeza, wameiwania, wameifanyia bidii, lakini kifo kilipokuja waliacha nyuma. Wazuru'in wa maqamin karim, na mazao na sehemu zilizokuwa takatifu nzuri. Wa na'matin kanu fiha fakihin, na neema ambayo kwamba ndani yake walikuwa wanapumbazika na kufurahika nazo, lakini baada ya kifo kuwakujia waliacha. Waislamu, hii yote tunayoyafanya hapa duniani tutayaacha tu, na wengine watakaokuja ima waiendeleze ama ima wazembee ya dorore zile zidorore bidii zetu zote tulizozifanya. Lakini sehemu moja tukifanya bila shaka hapaharibiki nao, ni sehemu ambayo kwamba ni pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allah akasema pepo upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi, lakini pepo hiyo hataingia yoyote Waislamu, si yoyote ambayo kwamba ameitaka pepo yuingia peponi, la. Allah sema uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa hiyo pepo kwa wachaji Mungu. Sasa swali tuje tujiulize, wachaji Mungu ni kina nani? Leo walillahi alhamd, siongei kwa kejeli. Tunahukumu wachaji Mungu kwa kumuona mtu mashallah amefuga ndevu, huyo ni mchaji Mungu. Kwa kumuona mtu yovaa suruali fupi, huyo ni mchaji Mungu. Kwa kumuona mtu yoswali swala tano, huyo ni mchaji Mungu. La, leo imehukumiwa uchaji Mungu ni ibada peke yake. La, uchaji Mungu wa mtu haujulikani kwa swala nyingi anaoswali. Uchaji Mungu wa mtu haujulikani kwa ndevu nyingi alizofuga. Sisemi hivi kwa kukejeli, nataka kuwafahamisha jambo. Namaanisha kwamba uchaji Mungu haujafungika kwa ndevu, uchaji Mungu haujafungika kwa nguo fupi, uchaji Mungu haujafungika kwa mambo yale sisi tunayoona. Au mtu amevaa nguo chafu wasema mashallah yule ni mchaji Mungu hata hana haja ya dunia. La, ule ni uchafu, si uchaji Mungu. Uislamu ni usafi, Uislamu ni kung'ara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaongelea kibri, masahaba waliongea wakauliza, je, mtu anayevaa vizuri, je, mtu anayeng'ara, wasemaje kuhusu hiyo? Akasema la, hiyo si kibri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika Allah ni mzuri, anapenda uzuri, hakika Allah yuwapendeza na yuwampenda yoyote anayependeza. Sasa uchaji Mungu ni nini Waislamu? Eleweni ya kuwa dini yetu imehimiza mambo ambayo kwamba utayafanya wewe unufaike wewe na anufaike mwingine. Kuna mambo tukiyafanya sisi tunufaika sisi wenyewe au yonufaika anayefanya peke yake, lakini kuna mambo ukiyafanya wewe utanufaika na wengine watanufaika na wewe, na haya ndo mambo bora zaidi. Sisemi kwamba hayo mengine yawachwe, la, yote yafanywe. Munafahamu hadithi ya muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza masahaba, atadruna man almuflis, mnajua ni nani aliyefilisika? Masahaba wasema la, muflis kwetu man laysa lahu dinaran wala dirhama, ni mtu asiyekuwa na, tunasema asiyekuwa na coins wala noti. Mtu asiyekuwa na coins wala noti, yani hana mashilingi wala hana zile pesa za karatasi. Lakini Mtume akasema la, huyo si muflis. Muflis msikieni ni nani? Muflis ni mtu ambaye kwamba ataswali swala zote, atafunga saumu zote za sunna mpaka za faradhi, atafanya hija, atatoa zaka, na hiyo tu. La, Mtume yathibitisha kwamba haya yote ameyafanya na yote hayo yametakabaliwa. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu lau ingekuwa hayajatakabaliwa, mbele ya hadithi Mtume asema mema yake atachukuliwa apatiwe mtu aliyomdhulumu, si ndio? Ikiwa mema atachukuliwa upatiwe mtu uliyomdhulumu, bimaana ile mema uliyofanya tayari kwanza imeshakubaliwa. Baada ya kuwa imekubaliwa ndio imechukuliwa akapatiwa mwingine. Kwa kuwa mazuri yote tutakayoyafanya ikiwa hayajakubaliwa haiwezi kutunufaisha sisi wenyewe tuliyoyafanya. Je, kumnufaisha mtu mwingine kupatiwa na hali ya kuwa hajafanya? Sasa Mtume asema muflis ni mtu anayefanya ibada sana, lakini eleweni, angalieni amepata hasara kiasi gani. Amekuja siku ya Kiyama amemtusi yule, Ni wangapi watusiana mpaka leo matusi yamekuwa ni fashion. Leo matusi yamekuwa ni maendeleo. Mtu amuona mtu na kijana mwenzake, yomsifu, yomwambia bwana yule usimuone yule. Matusi ambayo kwamba naona haya hata kuyataja, yule jamaa yule yule, sijui hata nisemeje. Wataja matusi ambao kwamba inakusudia mwanamume kustarehe na mwanamume mwenzake, waambiwa wewe, na wewe waona ni fakhri, umesifiwa, waona ni maendeleo, yule player ni hatari sana, kisha wataja tusi hapo. Muflis ni yule atakayekuja siku ya kiyama amemtusi mwenzake, amemdhulumu mwenzake, akamwaga damu ya mwenzake, amemsingizia mwingine. Huyu ni muflis. Na hadithi hii Waislamu haijakusudiwa wewe kumtusi Muislamu, la, umtusi hata aliyekuwa kafiri umemtusi, hata asiyekuwa Muislamu umemtusi. Muflis ni yule atakayekuja siku ya kiyama amemdhulumu huyu, bimaana huwa umemdhulumu Muislamu, huwa umemdhulumu asiyekuwa Muislamu, ni dhulma vile vile. Utapata baadhi ya watu wanafanya dhulma alafu wanakuambia hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun. Waislamu, hii aya si maneno ya watu, hizi aya katika Qur'an ni maneno ya Mungu, na ukiangalia ametafsiriwa na maneno ya Mungu. Usije wewe ukamdhulumu mtu ampokonya pesa zake kichochoroni alafu sema hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun. Huu ni ujinga, huu ni ujinga, kwa sababu neno hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun imekuja kuonesha kwamba makafiri wamelipwa kwa wale wanaoyafanya. Haijakuja kupinga kwamba makafiri hawatalipiwa yale ambayo kwamba walikuwa wakifanya. La, Allah anataja nyuma makafiri kwamba sifa zao ilikuwa ni nini? Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Sifa zao ilikuwa wakiwacheka waumini, lakini siku ya kiyama pale waumini watakuwa washapewa malipo yao. Wa idha ursi, Allah sema ashapewa malipo yao, hapo waumini pia wao waumini peponi watawacheka makafiri. Itakuwa wao wamewacheka waumini duniani na waumini wamewacheka makafiri akhirani. Ikawa hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun, je, hawajalipwa makafiri yale waliokuwa wakifanya? Aya inaendelea, innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'ahum qalu inna haula'i ladallun wama ursilu alayhim hafidhin falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun. Leo ni ile siku ambayo kwamba walioamini wanawacheka makafiri kama vile walivyochekwa na makafiri duniani. Leo ni siku ya malipo na wao pia wachekwa. Jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hivyo Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muflis ni atakayemdhulumu mtu, atukane mtu, amsingizie mtu, amwage damu ya mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa atakuja amefanya mema, ichukuliwe mema yake. Subhanallah, shamba walima wewe, wapanda wewe, lakini wakati wa kuvuna yovuna mwingine. Ni hasara kiasi gani? Wafanya mema yote, lakini wakati wa mavuno mwingine ndio yapatiwa faida ya mavuno uliolima wewe. Yachukuliwa mema yako, yapatiwa yule uliyomdhulumu. Bimaana mema yako yamekubaliwa na yalikuwa ni mazuri, yapatiwa yule uliofanyaje, uliomdhulumu. Kwa hivyo tuwe hatarini, tuchukue tahadhari. Leo utampata mtu mashaallah yuwasali swala tano, yuwafunga, yuwatekeleza sunna, lakini wafanya kazi nyumbani yuwadhulumu, wafanya kazi kazini yuwadhulumu, akiona ya kuwa uchaji Mungu wake umeishia na swala tu. La, swala ni kwa faida yako, fanya yale mengine atakayofaidisha wengine. Na pia swala ukiitekeleza kwa makini pia itakuwa ni faida kwa wengine, kwa sababu inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, swala inakataza machafu na maovu, na ukiacha machafu na maovu wengine pia wamefaidika. Yakimalizika yale mema, Allah anasema achukuliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema achukuliwa yale maovu. Mtu mwingine amefanya maovu, kwa sababu ya dhulma ulimfanyia, maovu yake ndio yachukuliwa wapewa wewe. Wewe ukifika siku ya kiyama mema yako ni mingi, maovu yako ni machache, lakini mema yako yote yachukuliwa wapewa wengine. Yakimalizika waongezewa maovu ya wale wengine, waongezewa wewe.
Mwisho wa kuisha mtu huyu yatupwa motoni baada ya kufanya mema yote, lakini alikuwa na tabia mbaya kwa jamii, alikuwa na muamala mbaya kwa jamii. Mwisho anakuwaje? Anaingizwa motoni. Huyu ndiye aliyefilisika. Allah anasifu wachaji Mungu, anasema wachaji Mungu ni kina nani? Sikieni hizi sifa, alafu njooni tujiulize swali, hizi sifa za kusudiwa nini? Allah anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale wanaotoa katika raha na katika madhara, katika wepesi na katika uzito. Wao sifa yao ni kutoa. Wakiwa wako nao watoa, wakiwa wako na haja nao watoa, kwa sababu wanaotoa wamegawanyika aina nne ama tatu. Kuna watu wengi saa hii wanaotoa, wanatoa vitu wasivyokuwa na haja navyo, ndo wanatoa wengi. Mtu ameweka kampuni yake vitu vyake, ameona ikifika tarehe 20 hivi vita expire. Sasa visi expire kwangu, bora nitoe sadaka. Na huyu mtu amekemewa katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, Allah asema wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhi, msivikusudie vibaya ndo mnavitoa, na nyinyi mkipewa mwezi chukua. Kuna mtu yotoa kwa sababu hana haja na kile kitu, au kwa sababu kile kitu kinaharibika, au kina dosari. Na kuna mtu yotoa kitu ambacho kwamba yule yompatia anahitajia, huyu ni bora kushinda wa kwanza. Na kuna mtu yotoa kitu ambacho kwamba yeye mwenyewe yuko na haja nacho, huyu ndo ataingia katika lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutaipata pepo mpaka mutoe mnavyovipenda. Allah kamsifu mchaji Mungu, sifa yake ya kwanza ni kutoa. Lakini wallahi nasikitika kusema hili. Leo akisimama tajiri hapa msikitini akisema nataka kufanya kitu fulani, nataka milioni 1, itatoka. Lakini akisimama imamu wa msikiti kusema kuna kitu fulani nataka kufanywa, wa kwanza kumdhania vibaya ni hawa hawa wanaoswali nyuma yake. Sidanganyi, ndio ukweli huo. Na hivyo ndivyo tunaona. Au akisimama mtu yoyote ambao kwamba labda hana pesa, akieleza kuna tatizo fulani lisaidike, yule haaminiwi, yule ataonekana ana haja zake. Lakini akisimama mtu mwenye pesa ataonekana mashallah ndo mkweli. Na ukiangalia sasa hii Kenya yetu inavyopelekwa, wengi waliotuibia na wengi waliotufilisi ni wale tunaodhania wako na pesa. Si mnaona wenyewe katika habari ilivyo. Wale ambao kwamba tunaona wako na pesa, wao ndio wametudhulumu, wao ndio wametukosesha amani, wao ndio wametufanyia maovu makubwa. Lakini anaiba bilioni 1 atapigiwa saluti mbele ya watu, anaiba shilingi 100 atatiwa tairi achomwe. Hiyo ndo Kenya yetu ilivyo. Tuvumilieni. Allah anasema ni wale wanaotoa katika wepesi na uzito, katika dhiki na raha. Pili anasema walkadhimina alghaidha, na ni wale wanaoziwia hasira zao. Tatu anasema walafina anin nas, na ni wale wanaosamehe watu. Mwisho asema wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya mema. Tabia njema ndo kitu ambacho kwamba kimehimizwa kwa hizi sifa zote tano: kutoa kwa dhiki na wepesi, kwa shida na raha watoa. Pili, wasamehe watu. Tatu, waziwie hasira zako. Nne, wewe ni mtu mwema kwa watu. Waislamu, hata wale waliokuwa peponi Allah ashawaingiza peponi, bado katika pepo ile kuna kitu wanachokitamani wakipate. Masahaba wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tukiingia peponi hatutaona raha mpaka tuwe pamoja na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuwezi fanya mambo uliyoyafanya wewe ili tuwe daraja moja na wewe. Masahaba wanamwambia Mtume maneno haya kwa kuwa wanampenda, wanatamani. Leo kuna watu ukiambia wewe vipi, mtu akwambia mimi nikikatwa damu yangu ikimwagika ni Cristiano Ronaldo hapa. Huyu kweli? Alafu mtu akwambia yotetea dini, alafu mtu kama huyu ndio unamuona hamasa nyingi yotetea dini. Wewe damu yako ikimwagika ni Cristiano Ronaldo, una faida gani katika dini? Masahaba walikuwa wakimpenda Mtume zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man Ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda siku ya Kiyama. Leo yamemalizika mapenzi yetu kwa mtume kwa kuimba tu. Mapenzi yetu kwa mtume leo yameishia kwa kuimba. Tumpenda mtume, mtume na sisi, sisi na mtume, imeisha kuimba. Lakini ukimwangalia huyu anayempenda mtume, mtume alikuwa afuga ndevu, yeye ananyoa ndevu. Huyu anayempenda mtume, mtume alikuwa buruti, yeye aburuta. Huyu anayempenda mtume, mtume anamkataza nyimbo, yeye asikiza nyimbo. Sasa ni mapenzi gani haya? Hamna mapenzi haya. Masahaba Anas ibn Malik asema hakuna hadithi iliyonifurahisha zaidi mimi kushinda hadithi mtume aliposema mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda siku ya Kiyama. Ikawa bidii yetu ni kumpenda mtume ili tuwe pamoja na yeye. Sasa sikizeni, ni yupi atakayekuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam? Mmoja katika maulama anaambiwa, ni neema gani kubwa iliyoko peponi? Ni neema gani kubwa iliyoko peponi? Anajibu asema, miongoni mwa neema kubwa zilizoko peponi ni kwa kuwa peponi kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na neema hiyo sote tuihitajia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ni namna gani tutakuwa pamoja na yeye peponi. Asema, aqrabukum minni manzilatan yawm alqiyama wa ahabbukum minni ahasinukum akhlaqa, atakayekuwa karibu na mimi, karibu tena sana siku ya Kiyama peponi, na ninayempenda mimi zaidi ni mtu mwenye tabia nzuri, mtu mwenye tabia nzuri. Lakini leo Waislamu tabia zetu zimekuwa zabadilika kama chuma. Chuma kikiwa nje ukiona kizuri, lakini kikitiwa ndani ya maji kinaliwa na nini? Kinakuwa na kutu, si ndio? Sasa leo tumekuwa sisi tukiwa sehemu tujulikana toa maswahaba, tukienda sehemu tujulikani tufanya tunavyotaka. Alafu Sheikh, mbona unafanya hivyo? Hapa hakuna anayenijua. Ndio ukaona leo hata wanaoiba, mtu atatoka Magongo aenda kaibe Kisauni kwa sababu sijulikani. Mtu atatoka Kisauni aje ibe Magongo kwa sababu hajulikani. La, ikiwa watu hawakujui, Allah tabaraka wa taala anakujua. Tabia njema inatakiwa. Yusuf alayhi salam amekuwa ndani ya jela, ndani ya dhiki. Watu wa jela wasema inna naraka minal muhsinin, sisi tukuona wewe Yusuf katika watu wema. Alipotoka jela akawa azizu Misri, waziri wa mfalme, bado akaambiwa vile vile inna naraka minal muhsinin. Tabia njema ikabakia kwa hali yoyote. Lakini leo tabia njema zetu zinaenda kwa time na zinaenda kwa sehemu. Ramadhani ikifika tutakuwa wema, Ramadhani ikiondoka tutaagiza alela tukeshe vilabu. Kumi la mwisho tukesha msikitini tukilia tusamehewe, na ikimalizika Ramadhani tukesha vilabuni tukibadilisha wanawake. Kwa hivyo tabia njema inabadilika kwa wakati na kwa sehemu. Sehemu unaojulikana ni mwema, usiojulikana ni mwovu. Wakati Ramadhani ni mwema, ikiondoka Ramadhani ni waovu hivyo hivyo. Mtume anasema atakayekuwa karibu na yeye na anapendwa zaidi na yeye ni mtu mwenye tabia nzuri. Tujiulizeni, tabia nzuri zetu ziko wapi? Wallahi mimi nawaambieni ya kuwa wakati wa masahaba radhiallahu anhum na wakati wetu huu, sisi tuko Waislamu wengi hata kushinda masahaba. Tuko Waislamu wengi hata kushinda masahaba. Lakini mbona wao walikuwa ni wachache? Ni robo yetu au ni nusu ya robo yetu. Lakini dini ya Kiislamu ilienea kwa haraka sana. Sehemu ambapo kwamba ni nchi za Kiislamu zilisambaa kila mahali. Lakini leo tuko wingi, lakini Uislamu wetu hauna nguvu, hauna athari, hauna mwelekeo. Tumebakia wingi wetu ni wingi wa mapovu, hayawezi pendua meli. Tuko Waislamu wingi, lakini tumeshindwa kuathiri kwa kuwa tabia zetu zimekuwa mbaya, tabia zetu zimekuwa mbovu, dini yetu imekuwa ni dini ya majina peke yake. Mimi ni Muislamu kwa sababu ni Muhammad, lakini tabia yetu ikiangaliwa, mara nyingine waweza muhesabu asiyekuwa Muislamu ndio Muislamu, na aliyekuwa Muislamu si Muislamu, iwapo tutaangalia tabia za Waislamu. Mmoja katika watu kule Misri amemkujia mzungu na Qur'an, Akamwambia isome hii Qur'an, umwamini Allah na uwe Muislamu. Yule mzungu akamwambia, nyinyi ndio hamujielewi. Kwa nini hamujielewi? Leo ingekuwa nyinyi mnaifuata hiyo Qur'an, wewe ungekuja kunilingania mimi niwe Muislamu, bali sisi tungekuja kwa wingi tuslimu, kwa sababu Qur'ani yenu ndio inasema waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na utaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi makubwa makubwa wanaingia, sio maamrisho waje waingie, la, wameona tabia za watu hawa, bila shaka ni tabia ya mitume na watu wema na wenye kumfuata Mungu.